Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata pia mwendelezo wake kwa haraka kwenye application ya SMix app ambayo hii unaweza kuipakua Play Store halafu ukaenjoy tu mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine kama mwendelezo pia wa simulizi ya Kifo cha Hawara huko kwenye application hiyo ya SMix app. Kama unakumbuka vizuri pia sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Peter alikuwa amefika mjini kwa lengo la kumtafuta mke wake Sada, lakini sasa alipata kibarua kingine cha kumwokoa mwanamke mzuri ambaye alikuwa amekutana naye na alikuwa anaona anaibiwa kabisa na wale majambazi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Lakini Peter kabla hajamfikia yule mwenye begi akashtukia akiwa anatandikwa teke la mgongoni na huku mwenye begi akiwa anarusha mguu wake, na ilikuwa ni kwa lengo la kumkwatua ngwara ambayo hii hata ilipomgusa mguu wake pia haikusababisha madhara yote, maana yule jamaa alijikuta akiwa anakutana na kitu mfano kama wa chuma kilichosimikwa chini na kuyumba mwenyewe. Na huku kijana huyu pasipo kutetereka alirusha konde zito kuelekea kwa yule kijana wa kwanza ambalo lilitoa usawa wa mdomo wake na kukita kwa nguvu kiasi cha kijana huyo kuhisi mfupa wa jino unagusa mkono wake, maana aliunganisha ngumi ya jino la yule jamaa ambaye huyu alipasuka mdomo na kubakia kidogo kumeza jino lake ambalo liling'oka mdomoni mwake, na huku alikuwa anarudi nyuma hatua kadhaa na kuona vile yule jamaa mwingine akavurumusha ngumi yake ambayo hii ilitua kichwani mwa Peter na ambaye aliomba kidogo na kugeuka kwa haraka. Alimwona yule jamaa akiwa anarudisha teke moja nzito ambalo hili lilikuja usawa wa kifua chake. Peter alikwepa kidogo na kulidaka lile teke na kisha alivuta ule mguu na kumfanya yule jamaa kupiga msamba bila kutegemea, kitu ambacho kilisababisha maumivu makali sana kwa jamaa yule ambaye aliachia kelele ya nguvu kweli kweli. Alilia yule jamaa na huku alikuwa anaachia lile begi. Hapo yule mwenzake aliyekuwa amepasuliwa mdomo akainuka haraka sana na kwenda kumuinua mwenzake aliyekuwa na garagara chini kwa maumivu, na kisha alikimbilia kwenye gari lao na kuondoka zao pale pale. Hapo Peter aliokota ile begi na kisha kumsogelea yule mwanamke ambaye huyo muda wote alikuwa amesimama kama vile sanamu hivi, yani kwa ufupi alikuwa ameshikwa na bumbuazi hivi. Pole sana dadangu, inapaswa uwe na walinzi wengi zaidi tena wenye uwezo wa kupambana, alizungumza pale Peter, na alikuwa anamkabidhi begi lake yule mwanamke. Yule dada pasipo kuzungumza lolote alipokea begi hilo na alikuwa anamtazama Peter kuanzia juu mpaka chini, kitendo ambacho Peter hakukielewa kabisa kilikuwa na maana gani. Ama pengine huyu dada alikuwa anamshangaa kwa uvaaji wake wa kishamba, ambapo hakutakiwa kabisa kumsogelea mwanamke kama yule, maana hata wale majambazi walikuwa wanaonekana wamevaa vizuri kuliko hata yeye. Hapo Peter hakusubiri kukosolewa, aliamua kujiwahi mwenyewe. Samahani dada, sikuwa na maana ya kukusogelea, lakini nilikuwa na shida ya kuulizia Mfaranyaki ni wapi, alizungumza pale Peter kwa sauti ya upole iliyojaa nidhamu. Na kitu cha ajabu, yule mwanamke hakujibu lolote zaidi, alibaki tu akiwa amekodoa macho yake na kumtazama Peter, na pia alikuwa anamtazama mlinzi wake ambaye huyu sasa alikuwa anaanza kujitikisa. Hakumjali, akamtazama tena Peter kwa macho yale yale ya mduazo, na kisha alimwona akiwa anafungua begi lake. Na hapo Peter sasa akaona pengine inawezekana huyu dada alikuwa anachukua simu yake kusudi aite polisi. Peter akaona isiwe tabu. Samahani dada, kama kuna jambo nimekosea, naomba unisamehe, alizungumza vile Peter kwa sauti iliyojaa nidhamu kweli kweli, na alikuwa anajiinamisha kichwa chake kwa heshima zote, na kisha aligeuka na kuondoka zake. Alikuwa anamwacha yule mwanamke akiwa anapekua pekua kwenye begi lake, na huku yule mlinzi alikuwa anajinua pale chini na kuokota ile bunduki yake na kumtazama yule mwanamke ambaye ndiye bosi wake. Alimwona akiwa anapekua pekua begi lake na kuibuka na noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Asante sana kaka yangu, ukiwa na shida yote basi unaweza kuja hapa. Alizungumza pale yule mwanamke, na huku alikuwa ananyosha mkono wake wenye pesa pale ambapo alikuwa amesimama Peter, na alisita kidogo mara baada ya kuona hapakuwa na mtu yoyote ule. Ameenda wapi yule kijana? Aliuliza pale huyo mlinzi, na huko naye alikuwa anatazama kushoto na kulia, na huku alikuwa amenyosha bunduki yake mfano wa askari ambaye huyu alikuwa tayari kwa mapambano. Kuona kwamba mlinzi huyu hakuwa na msaada, yule mwanamke mrembo alitoa funguo yake na kubofya remote kwa ajili ya kutoa roki, na kisha alifungua mlango na kuingia ndani ya gari bila kuzungumza jambo lolote lile. Alifungua mlango na kisha kuwasha gari na kuondoka na gari hilo la kifahari aina ya Range Rover mpya kabisa la kisasa. Huyu anaitwa Karen Martin. Ama kwa jina maarufu anaweza kumuita mama wa dhahabu kama wengi wanavyopenda sana kumuita. Hiyo yote ni kutokana na maisha yake kutawaliwa na vitu vya dhahabu tu.
Umri wake ni miaka 26. Mwanamke ambaye sio tu ni mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana kutoka nchi ya kifalme ya Mbogolendi, lakini pia dada huyu tajiri ni mfanyabiashara mwenye maduka makubwa ya nguo na vito vya dhahabu na almasi na madini mengine mengi kutoka Mbogolendi, ambako huko ni nchi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mfalme Elvis Mbogo wa kwanza, mtoto wa Mfalme Eric Eugene wa pili. Mwanamke ambaye kiukweli ukiachilia mbali uzuri wake wa asili, kuongeza na mavazi na mapambo ya thamani ambayo katika hali ya kawaida mavazi yale na vitu vyote ambavyo alikuwa amevaa kama mikufu na hearing, pete na bangili za mikono, bila kusahau sana kibanio cha nywele, vyote kwa ujumla kwake ungeweza kununua gari dogo la kutembelea kabisa. Lakini licha ya muonekano pamoja na uzuri aliyokuwa nao mwanamke huyu, hakuna aliyewahi kabisa kumwona akiwa na mwanaume. Ni kitu ambacho wafanyakazi wake katika ofisi zake mbalimbali hapa mjini Songea walikuwa na shangaa, na hata wale wengine ambao walikuwa wanaishi nao kwenye jumba lake kubwa la kifahari lililopo karibu na hoteli kubwa ya kihistoria ya Angoni Amsi pia walikuwa na mshangaa. Pengine ni kutokana na tabia yake ya kutokutaka maongezi ya mara kwa mara na mtu yoyote. Ilikuwa ni mara chache sana ungemwona akiwa na tabasamu ama akitoa kicheko hafifu sana, na hapo kama sio kuna jambo kubwa limempendeza, basi atakuwa anazungumza na mmoja kati ya wazazi wake ambao hawa wanaishi huko katika nchi ya Mbogolendi kwa Mfalme Elvis wa kwanza. Mtu pekee ambaye huwa anaweza kuzungumza naye japo kwa dakika 5 ama 10 alikuwa na mlinzi wake tu, lakini zaidi ya hapo sauti yake ungeisikia wakati anatoa maagizo na kuuliza swali kuhusu ripoti ambayo alikuwa anahitaji. Hajawahi kabisa kuwa na rafiki yoyote Songea mwanadada huyo, awe wa kike hata wa kiume pia. Hakuna aliyewahi kufahamu sababu ya mwanamke huyo mrembo kutoka Mbogolendi kuwa na tabia kama hii. Alikuwa ni kauzu kweli kweli. Kijana Peter aliachana na yule mwanamke ambaye alimuita mrembo asiyokuwa anazungumza. Alitembea taratibu kurudi kule ambako alikuwa ametoka kusudi kuwarudia wale watu ambao walikuwa wameona kule, ili kusudi akawaulize ulipo mtaa wa Zanzibar Mfaranyaki, ambako huko alikuwa ameelekezwa kwamba mke wake Sada au Mama Michael ndiko ambako alikuwa anaishi. Peter alitumia muda mfupi sana kukutana na mtu ambaye alimsalimia kwa heshima na taadhima zote na kisha kamuuliza, "Samahani ndugu yangu, nilikuwa nauliza mtaa wa Mfaranyaki." Aliuliza vile Peter, na hapo bila kinyongo jamaa akamwelekeza na huko alikuwa anampatia mbinu rahisi ya kufika Mfaranyaki. Alafu brother, kama unataka kufika kirahisi, hebu chukua bodaboda hapo, alafu utafika mpaka kwenye nyumba unayoitaka wewe. Alizungumza vile ule jamaa ambaye pia alikuwa anaelekea upande wa Sido muda ule. Nashukuru sana kaka, hizo bodaboda nitazipata wapi sasa? Aliuliza vile Peter, na ule jamaa akamwelekeza Peter sehemu ambayo alikuwa anaweza kupata bodaboda. Wewe nenda upande wa pili wa soko kuu kule, alafu utakuta bodaboda wengi sana kule. Alizungumza vile, na mara baada ya hapo aliagana na Peter alielekea upande wa sokoni kwa mara nyingine tena. Dakika chache baadaye Peter alikuwa ameshapata pikipiki na kuomba apelekwe Mfaranyaki ambako huko walitumia dakika 10 tu kufika. Unaenda mtaa gani hapa Mfaranyaki? Aliuliza vile ule dereva wa bodaboda. Nenda karibia na gereji la Vandu, alizungumza vile Peter akiwa bado amekalia kiti kile cha bodaboda. Okay, ni karibu sana na soko la wakulima, alizungumza vile bodaboda, na huko alikuwa anaondoa pikipiki yake kuelekea upande ambao walikuwa wamesema, ambako huko hawakutumia hata dakika 5 kufika katika mtaa ule wa Vandu. Hili ni jina maarufu la utani la mtu mmoja ambaye anamiliki gereji kubwa sana hapa mtaani. Peter akalipia malipo ya bodaboda kiasi cha shilingi 1500. Vipi sasa bro, nikusubiri ama ndio umeshafika tayari? Aliuliza vile dereva bodaboda. Sina uhakika kama nitaondoka sasa hivi, alizungumza vile Peter, na ule bodaboda akaondoka zake kuelekea mjini, yani kule ambako alikuwa ametokea. Peter akatazama huko na kule mpaka alipoliona duka moja ambalo hili aliona kwamba itakuwa ni vyema kama ataenda kuulizia ili afahamu vizuri nyumba ambayo Sada alikuwa anaishi. Kwa hivyo bila kusita akalifuata duka hilo na kuingia ndani moja kwa moja kama wateja wengine walivyokuwa wanafanya. Mle ndani alimkuta mzee mmoja ambaye huyu alikuwa na muonekano wa kiustadhi hivi, yani licha ya kanzu na barakashia alivyokuwa amevaa, lakini pia alikuwa ameachia ndevu nyingi sana kidevuni mwake. Karibu sana kijana, alizungumza pale huyo mzee wa makamo. Asante sana babangu, shikamoo, alisalimia vile Peter kwa sauti ya upole iliyojaa nidhamu kweli kweli, ile ya kijijini kabisa. Marhaba kijana, nikuhudumie tafadhali? Aliuliza vile huyo mzee muuza duka akionyesha kupendezwa na nidhamu ya Peter. Samahani sana mzee, nilikuwa naulizia tu anapoishi dada mmoja hivi anaitwa Sada. Ametoka kijijini wiki mbili zilizopita. Nimemwambia kwamba nakaa mitaa hii karibu na gereji ya Vandu. Alizungumza vile Peter, na hapo yule mzee akatulia kidogo kama alikuwa anavuta kumbukumbu hivi. Yupoje huyo dada? Aliuliza vile ule mzee, na hapo Peter akaanza kumweleza mke wake jinsi alivyokuwa. Ni mfupi mfupi hivi, mweusi kidogo, ni mnene kiasi. Kabla hata Peter hajamaliza kuelezea, yule mzee akamalizia yeye.
Ana lafudhi ya kindendeule hivi. Ilikuwa ni sauti ambayo ilitoka kwa namna ya mashaka hivi. Peter akatabasamu kwa matumaini kwamba ndiyo huyo huyo aliyekuwa anamuongelea huyo mzee. Ndiyo mzee, ni huyo huyo, alizungumza vile Peter kwa furaha, na huku alikuwa anamtazama huyo mzee ambaye alikuwa anaonekana kushangaa kidogo. Ni nani wako umesema? Aliuliza vile huyo mzee kwa namna ile ile ya kutilia mashaka hivi. Ni mke wangu huyo mzee, tuna mtoto mmoja pamoja na ametokea Mwanamonga huko wiki iliyopita, alieleza vile Peter ambaye alitegemea kuelezwa nyumba aliyokuwa anaishi Sada mke wake, lakini badala yake alimuona yule mzee akiwa anatulia kidogo kama alikuwa anatafakari jambo hivi. Alitulia sekunde kadhaa kabla hajainua uso wake wenye mashaka na kumtazama Peter, ungesema kwamba hakumuona vizuri mara ya kwanza. Nimemwona akiwa anakuja mara mbili hapa dukani kwangu, huwa anatokea mtaa wa nyuma huku. Pita kwenye hiyo chochoro hapo utaiona nyumba moja hivi kubwa kuku hivi, ulizia hapo unaweza kumpata, alieleza vile huyo mzee, na hapo Peter akashukuru sana na kisha kuaga. Alikuwa anaelekea kule ambako alikuwa ameelekezwa. Saa 2:15 gari aina ya Range Rover la kifahari kabisa lilisimama nje ya geti moja kubwa lenye rangi ya dhahabu ambalo hili liko mita chache kutoka barabara kuu ambayo inakwenda mikoa ya kusini ya Lindi pamoja na Mtwara, sambamba na ukuta mkubwa sana mweupe wenye taa kubwa juu yake na mfumo wa ulinzi wa umeme unaosaidiwa na kamera za ulinzi, yani security camera. Geti likafunguliwa na gari ile likaingia ndani na kisha geti likafungwa na mlinzi aliyevalia sare za kaki kama zile za yule wa kule ofisini kule. Gari likatembea taratibu kwenye njia nzuri iliyotandikwa saruji yani simenti, na pembeni yake kulikuwa na bustani nzuri ya maua mbalimbali na kulikuwa na bwawa dogo la kuogelea yani swimming pool ambalo hili lilikuwa na vijitanda vidogo pembeni na miamvuli pembeni yake pia. Wakati ule ule kuonekana watu sita, wa kike watatu na wa kiume watatu pia. Walikuwa wamevalia mavazi yaliyoonyesha kwamba walikuwa ni wafanyakazi wa mle ndani. Walikuwa na leke mbili ya lile gari kabla halijasimama, na ile tu linasimama tayari walikuwa wameshalizunguka na kutulia, na walikuwa wamevaa na vazi lao jeupe ambalo hili lilikuwa limeambatana na apron, yani vazi la kazi za ndani. Walikuwa wanasubiri mlango wa gari ufunguliwe. Ile tu mlango unafunguliwa, wote wakainamisha vichwa vyao chini. Salamu dada mkubwa, walizungumza pale wote kwa sauti iliyojaa nidhamu ya hali ya juu kweli kweli, na kisha walitulia hivyo hivyo kusubiria jibu. Salamu, ilisikika sauti ya kike iliyojibu kwa kifupi mno. Ilifuatiwa na msichana mrembo mvivu wa kuzungumza, mwanadada Karini, ambaye huyu alikuwa amebeba mkoba wake mweusi. Haraka sana mmoja wao alisogelea kwa ajili ya kumpokea mkoba ule, lakini Karini akaonyesha ishara ya mkono kwamba hakutaka kabisa kupokelewa, na kisha alielekea ndani, na kwa wafanyakazi walikuwa wanamtazama kwa mshangao tu, maana licha ya upole na ukimya wa bosi wao, lakini pia hajawahi kabisa kutaka kupokelewa mkoba wake hata siku moja. Hapo akabaki akiwa anamsindikiza tu kwa macho akiwa anaelekea kwenye mlango mkubwa wa kuingilia kwenye jengo kubwa la kifahari la ghorofa mbili ambalo hili lilikuwa limeambatana na jengo dogo upande wa kulia. Pale kwenye mlango wa nyumba kubwa palikuwa na mfanyakazi ambaye huyu naye alifungua mlango na kisha kusalimia kama wenzake. Salamu dada mkubwa, alisalimia vile huyo mlinzi, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake kama kawaida. Salamu, alijibu vile tu kwa kifupi kama ilivyokuwa kwa wale wengine. Ni jambo ambalo walikuwa wamelizoea kila siku kwamba bosi wao sio mwongeaji sana. Karini alipitiliza mpaka kwenye ngazi za kuelekea ghorofa ya pili, na alipozifikia akatembea moja kwa moja kuelekea huko, na alikuwa anapishana na wafanyakazi wake ambao hawa walikuwa wanamsalimia kwa salamu ile ile ya kipekee, salamu ambayo mara nyingi hutumiwa na watu ambao wanatoka nchi ya kifalme ya Mbogolendi. Na alikuwa anajibu kama kawaida yake pia mpaka alipofika kule kwenye chumba chake ghorofa ya pili. Kwa haraka haraka usingejua kabisa kwamba kilikuwa ni chumba cha kulala kwa jinsi kilivyokuwa. Ungesema kwamba labda pengine ilikuwa ni duka fulani la vifaa vya majumbani hivi lililokuwa limeandaliwa maalum kwa ajili ya maonyesho fulani hivi ili kusudi kuvutia wateja, maana kulikuwa na kila kitu mle ndani, ukiachilia mbali ukubwa wa chumba chenyewe ambacho ni sawa na sebule kubwa ya nyumba kama zetu za kawaida. Lakini pia ungeshangaa kitanda cha duara ambacho hiki kilikuwa na mzingo wa futi 8 8 na urefu kutoka chini pengine ni futi 2 hivi. Kulikuwa na vitu vya thamani vingi vilivyokuwa vinaonekana mle ndani ambamo hakuonekana nguo hata moja ikiwa inaning'inia. Zaidi ungeona tu makabati meupe mazuri yaliyokuwa na vitasa vilivyokuwa vinanakishiwa kwa rangi ya dhahabu. Lakini pia ungeona kochi moja dogo la watu wawili ambalo hili ufahari wake ni sawa na seti 10 za makochi ya kisasa. Kulikuwa na meza ndogo ya kioo iliyokuwa na miguu iliyopakwa na uji wa dhahabu na kufanya mng'ao wake uwe wa kupendeza kama vile vitasa vya makabati. TV kubwa ukutani pia, na kulikuwa na picha kubwa ya mwanadada huyo iliyotundikwa ukutani, na huku sakafu ya chumba hiki ilikuwa imefichwa kwa zulia la manyoya ya rangi ya dhahabu.
Karini ama mama wa dhahabu aliweka mkoba wake mezani na kisha kufungua, na kisha alitoa simu zake kubwa tatu za kisasa zenye gharama kubwa kwa bei yake. Alafu alianza kubofya moja baada ya nyingine akiwa anatazama kama kuna simu iliyokuwa imepigwa ama ujumbe uliokuwa umeingia. Simu ya pili akakuta kulikuwa na ujumbe. Moyo wake ukaripuka kwa mshtuko kweli kweli mara baada ya kuona jina la mtumaji wa ujumbe ule ambao aliufungua, na huku mikono yake ilikuwa inatetemeka kweli kweli. Karini, sasa naona wameajiri bodyguard mpya Lakini tambua kwamba huwezi kunikimbia hata mara moja. Lazima utaelewa tu kwamba kila ninapotaka jambo langu huwa sishindwe kabisa. Leo umechomoka, lakini siku nyingine hutaweza kuchomoka. Hapo Karini alitupia simu mezani na kukaa kwenye ile kochi lake la kifahari, na huku alikuwa na hema kwa hofu kweli kweli. Alidumu katika hali hiyo kwa dakika kama mbili nzima mpaka aliposikia kengele ya mlango wake ilikuwa inagongwa. Akajiweka sawa kabla hajaruhusu mtu kuingia mle ndani. Ingia, alizungumza vile Karini, na hapo mlango alifunguliwa. Aliingia msichana mwanamke mmoja mtu mzima hivi. Salamu ewe dada mkubwa, alisalimia vile huyu mwanamke mtu mzima ambaye anafaa kabisa kuwa na wajukuu, ambaye huyu hatukumuona kabisa miongoni mwa wale wafanyakazi mwanzo. Japo naye pia alikuwa amevaa kama wale wafanyakazi wengine akiwa amebeba tray iliyokuwa na glasi ya maziwa. Salamu yaya Groli, sikukuona wakati naingia hapa nyumbani, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anachukua ile glasi ya maziwa kwenye tray ambayo hii alikuwa amebeba huyu mama ambaye anaitwa Groli. Nilikuwa jikoni na kuandalia chakula. Leo umechelewa sana Karini, kulikoni? Aliuliza vile huyu mama ambaye Karini alikuwa anamuita kwamba alikuwa ni yaya. Kazi zilinibana, alijibu vile kwa ufupi tu Karini, na kisha alipeleka glasi ya maziwa mdomoni, na kabla hajanywa hata kidogo yale maziwa akarudisha tena glasi kwenye tray. Hapo Groli akamtazama kwa macho ya udadisi kama vile alikuwa anamchunguza hivi. Na vipi kuhusu wafanyakazi, kuna lolote? Aliuliza vile Karini ambaye alianza kuvua viatu vyake sasa. Ndio, kuna mmoja wa wafanyakazi wetu amepigiwa simu kutoka nyumbani Mbogolendi. Anasema kwamba mamake anaumwa sana. Alikuwa anaomba msaada wa kupatiwa mkopo wa pesa ili aweze kutumia kwa ajili ya matibabu. Alizungumza pale huyu mama Groli, na huku alikuwa anaweka ile tray mezani na kuchukua viatu vya Karini na kisha akavipeleka kwenye kabati moja ambalo hili alipolifungua tu alikutana na pea nyingi za viatu vya kike ambavyo hivi ungesema kwamba labda pengine vilikuwa dukani, vipya kabisa na vizuri sana. Akavuta drawer kubwa ya chini ambako kulikuwa na viatu kama pea sita za viatu ambavyo hivi pia vilikuwa vimewekwa mle, akaweka na vile viatu ambavyo vilikuwa vimevuliwa, na kisha alifunga mlango ule wa kabati. Una uhakika kama kweli mama yake anaumwa? Na ni nani huyo mfanyakazi? Aliuliza vile Karini kwa sauti ya mashaka hivi. Ni Joshua, mmoja kati ya wafanyakazi wa bustani, alijibu vile yaya. Okay, sawa, sasa wasiliana na nyumbani uhakikishe kama kweli anauguliwa. Kama ni kweli basi piga simu kwenye ofisi ya mama waeleze juu ya hilo. Ombi likiwa ni kumpatia shilingi milioni 2 na sio mkopo tena, pamoja na tiketi za ndege kwenda na kurudi. Aende akamwone mama yake na kisha atarudi. Alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anasimama kutoka pale kwenye kochi la kifahari ambalo alikuwa amekalia. Sawa dada mkubwa, alizungumza vile yaya Groli na kutaka kuondoka zake. Karini akamwonyesha ishara ya kuondoka. Karini akamwonyesha ishara kwamba aondoe yale maziwa pia. Hapo Groli bila kuuliza kabeba ile tray na kisha kutaka kuondoka zake, lakini kabla hajafikia mlango alisita kidogo. Samahani dada Karini, kwani kuna tatizo? Maana leo nakuona kama hauko sawa, aliuliza vile yaya Groli kwa sauti iliyojaa upendo wa mama kwa mtoto hivi. Hapana, ni ule mjinga tu Kalonga yule. Leo alituma watu kuja kunivamia, alizungumza vile Karini na kumweleza yaya huyu mzee kama ilivyotokea kule kwenye sonara ya Mbogolendi. Oh, tatizo huyo kijana sio wa nyumbani. Pengine angekufa kwa ulinzi wako binafsi, alizungumza vile yaya Groli, na kwa mara ya kwanza kabisa leo tunamuona Karini akiwa anakunjia uso wake na kuchezesha madomo yake kama vile alikuwa anataka kutabasamu. Alafu alisita kidogo, lakini ndio alikuwa ameshatabasamu hapo. Zaidi ya hapo ungekaa hata wiki hujaona hilo tabasamu tena. Yaya Groli akatoka na kisha kuondoka zake. Alikuwa anamwacha Karini akiwa anavua nguo zake na kubakia na nguo za ndani tu. Sina haja ya kwanza kuelezea alivyokuwa anaonekana kwa wakati huu. Nadhani picha utakuwa nayo kabisa jinsi chupi yake ilivyokaa kwenye makalio yake makubwa ya wastani na sidiria yake iliyohifadhi maziwa yake aliyokuwa ametuna vyema kifuani mwake, na huku mkufu wake mmoja wa dhahabu ulikuwa unaonekana kiunoni mwake na kumpendezesha zaidi. Hapo Karini alisogelea kabati dogo la kioo ambalo hili ndani yake lilikuwa limejaa chupa kadhaa za waini aina ya Mbogolendi Queen Coco Wine kutoka nchini Mbogolendi, Na kulikuwa na grasi nne zilizokuwa na shingo ndefu ambazo nazo zilikuwa ni za dhahabu vile vile. Akachukua chupa moja na kisha grasi moja, akamimina waini kwenye grasi ile na kisha kupeleka chupa mezani na kisha kainywa ile waini kidogo, akasema kwamba alikuwa anaionja hivi. Alafu alisogea kwenye kioo na kisha kujitazama, ambapo hakuchukua hata dakika mbele ya kioo kile alianza kutirisha chovu lililokuwa linatoka machoni mwake na kupitia kwenye mashavu yake. Hivi huyu mwanamke ana matatizo gani? Mbona maisha yake yanaonekana kama yamejawa na huzuni kubwa? Hebu tuendeni kwanza kwa Peter kule Faranyaki kule. Tukirudi tutapata jibu ya kitu gani ambacho kinamsibu huyu mwanamke ambaye anaonekana kwamba ana kila kitu, lakini kasoro furaha tu ambayo ndio amekosa. Peter alitembea kwa umakini mkubwa sana kwenye chochoro za mtaa wa Faranyaki kwa Vando, na kabla hajatokeza upande wa pili akaiona nyumba moja kubwa iliyokuwa na muonekano wa kizamani hivi. Hata ukarabati haukuwa unafanyika tofauti na nyumba nyingine za jirani ya jengo hilo ambalo kiukweli japo mlango ulikuwa ni wazi, lakini hapa kuonyesha kabisa dalili ya kuwepo kwa mtu yoyote. Lakini haikumfanya Peter kutokusogelea mlango ule na kuchungulia ndani, ambako huko alikutana na giza nene tu. Alipiga moyo konde na kisha kuingia ndani, akajikuta yuko kwenye korido refu ambalo hili lilikuwa na milango kushoto na kulia, na huko baadhi ya milango ilikuwa na dalili ya kuwaka taa. Kwa hivyo akatembea kufuata mmoja kati ya milango ambayo hii ilikuwa na dalili ya kuwaka taa, na kila alipokuwa anasogelea alikuwa anaanza kusikia sauti ya muziki sambamba na harufu ya kitu fulani ambacho hiki hakuchukua muda mrefu kukijua kwamba kilikuwa ni kitu gani. Ilikuwa ni bangi iliyokuwa inatoa harufu ile, maana alikuwa ameshawahi kuona vijana wenzake walikuwa wanatumia bangi kipindi yuko shuleni. Hata pale kijijini kwao pia alikuwa ameshawahi kuona vijana wengi wanatumia bangi. Lakini pia kulikuwa na chumba kimoja ambacho hiki kilimvutia kwa sauti ambayo hii ilikuwa inatoka ndani yake. Ilikuwa ni sauti ya kilio laini cha mwanamke hivi. Ash. Oh, tambaba. Unatia vizuri. Oh, kojoa baba, kojoa mpenzi wangu. Kojoa, toto yako tamu. Peter hakuhitaji mkalimani kujua kilichokuwa kinaendelea ndani ya chumba hiki kilikuwa ni kitu gani. Hata mimi Felix Mwenda sihitaji mkalimani pia kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Japo ilimsisimua sana Peter, lakini ilikuja kumshangaza alipofika chumba cha tatu kutoka kile chenye sauti za ajabu ambacho hiki alikusudia kugonga hodi kwa ajili ya kuuliza ni vipi atampata mke wake Sada, yani mama mtoto wake Michael. Lakini kabla hajagusa mlango akasikia maongezi mazito kutokea ndani. Unajifanya hujui sio? Ama unadhani nimeelewa sana mimi? Hebu lete 20,000 hapa. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo hii ilionyesha kutokuwa na mchezo wa kile ambacho alikuwa anakizungumza kabisa. Sijakuelewa, ujue 20,000 inakuwaje sasa? Iliuliza vile sauti ya kiume kwa sauti ya mshangao kidogo. Kwa hivyo ulipokuwa unaingiza huku ulizania kwamba mimi sijui? Ama ulikuwa unadhani kwamba mimi nitakuwa nimeelewa? Iliuliza vile sauti ya kike, na kwa safari hii ilikuwa ni sauti ya juu kidogo. Mimi sikujua kabisa kama imeingia huko bwana, kwa nini sasa usingeichomoa? Alizungumza vile huyo mwanamke, na hapo Peter akaumiza kichwa kutafakari undani wa maongezi yale. Eti unajifanya mjanja si ndio? Wakati ulitoa mbele makusudi kabisa alafu ukapandisha kwa juu ulizania kwamba mimi sisikii. Sasa utatoa 20,000 na nikiwaita watu utatoa 50 kabisa hapa. Alizungumza vile huyo mwanamke kwa sauti kali zaidi. Basi poa, haina haja ya kuita watu basi. Chukua 15,000, mimi sina pesa nyingine kabisa. Alizungumza vile huyo mwanaume kwa sauti ya kuomboleza hivi. Sawa, lakini usirudie tena, kama unataka vitamu ni bora uje na pesa ya kueleweka kabisa. Alizungumza vile yule mwanamke, na hapo Peter akaona isiwe tabu, akasogea mbele zaidi kufuata mlango mwingine uliokuwa na dalili ya kuwaka taa, na huku alikuwa anaendelea kusikia harufu ya bangi pamoja na miguno ya watu ambao hawa walikuwa katika ufanyaji wa ngono. Na huku kichwani mwake alikuwa anajiuliza ni kwa nini mke wake aje kuishi kwenye nyumba kama ile. Lakini Peter hakuchelewa kabisa kupoteza mawazo kama hayo. Aliendelea tu kutembea kufuata mlango ambao alikuwa amekusudia, ambao huu hata sauti ya muziki ilikuwa inasikika. Na sasa alianza kuisikia sauti ya juu sana, na huku harufu ya bangi nayo ilikuwa inazidi kusikika maradufu sambamba na sauti za watu wa kike na wa kiume pia. Peter hakujali sana, akaufikia ule mlango na kisha kugonga. Hodi, aliita vile Peter, lakini hakupata majibu yoyote. Zaidi alikuwa anasikia tu sauti za muziki ambazo hizi sio tena burudani, lakini bali zilikuwa ni kama kelele hivi. Lakini pia alisikia kelele za watu wa kike kwa wa kiume pia wakiwa wanazungumza, mfano wa watu waliokuwa wamelewa pombe hivi. Peter hakukata tamaa, aligonga tena na tena bila majibu yoyote. Wakati anaendelea kugonga, mara akasikia mlango wa tatu kutokea pale ukiwa unafunguliwa. Akatazama upande ule. Humo wapo wateja special, kama unahitaji huduma ya haraka basi njoo huku. Kila kitu utapata, ni pesa yako tu.
Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imechoka kwa mikwaruzo ya pombe kali. Peter alishangaa kidogo, ni huduma gani ambayo alikuwa anazungumzia huyo mwanamke? Ama ndio ile huduma ambayo alikuwa anapeana kile chumba cha mwanzo kiasi cha kudaiana 20,000? Peter aligeuka na kutazama kule ambako ilikuwa inatokea sauti ile. Alimuona mwanadada mmoja ambaye huyo alikuwa amesimama kwenye mlango wa chumba hicho ambacho alikuwa ametokea. Alikuwa amevalia kijinguo kama kitambaa chepesi sana. Mkononi alikuwa ameshikilia sigara na chupa ya bia. Samahani dada, nilikuwa namuulizia dada moja hivi anaitwa Sada. Ametokea Mwanamonga huko na Mtumbo huko. Aliuliza vile Peter, na huko alikuwa anamtazama vizuri huyo mwanamke ambaye alikuwa amevalia kijikanga chepesi kabisa. Kutokana na giza lililokuwepo mle ndani, hakuweza kumjaji sana kama alikuwa amevaa nguo nyingine yote ndani au la. Ana muda gani hapa, mbona mimi simjui? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye Peter kama Peter hakuhitaji maelezo ya ziada kugundua kwamba huyo mwanamke hakuwa ni mwanamke mwenye maadili kabisa. Kutoka amekuja mjini na wiki mbili hivi, sijui hapa amehamia lini. Alizungumza vile Peter kwa sauti yake tulivu ambayo ilikuwa imejaa upole hivi. Oh, unamzungumzia Jada? Yuko humo humo, lakini na wageni wake kutoka jana wanakunywa mibia tu. Kama vipi wewe njoo nikupatie vitu nitakupunguzia bei. Kikawaida ni 5,000, lakini ukitaka kwingine ni shilingi 15,000. Mpaka hapo Peter alikuwa anahisi mwili wake unakosa nguvu kabisa. Ina maana kwamba mke wangu Mama Maiko amekuja kujiuza huku mjini au? Alikuwa anajiuliza vile Peter ambaye mpaka hapo hakutaka kabisa kuamini kwamba jibu la ndio ndilo lilikuwa linamjia kichwani mwake. Kwa hivyo alichokuwa ameamua ni kukamata kitasa cha mlango ule na kisha kufungua, na kisha aliusukuma na ukafunguka kwa ndani na yakazama ndani. Alichokuwa amekiona Peter humo ndani kilimtetemesha mno, maana alimwona mke wake Sada akiwa miongoni mwa watu sita waliokuwepo mle ndani, yani wanaume watatu pamoja na wanawake watatu ambao hawa walikuwa wamesalia na nguo za ndani tu ndani ya chumba kidogo ambacho kilikuwa na kitanda. Kulikuwa na viti viwili pamoja na meza ndogo iliyojaa chupa za bia tu na pombe kali, na huku watu wanne akiwemo Sada na aliyekumbatiwa na mwanaume mmoja mwenye kuvalia boksa walikuwa wamekaa kitandani. Wawili tu ndio walikuwa wamekaa mezani kwenye kiti na walikuwa na chupi tu, vifua vilikuwa wazi kabisa. Moshi wa bangi ulikuwa umetawala vibaya mno mle chumbani. Mama Maiko, ni kitu gani hiki unafanya? Yaani kweli unatoka kijijini kuja kujizalilisha namna hii mjini? Aliuliza vile Peter kwa sauti iliyokosa nguvu ya uvumilivu kabisa na kujiamini. Usingedhania kabisa kwamba Peter huyu wa sasa hivi eti ndio yule ambaye ametoka kupambana na wale vibaka wawili waliomvamia Mama Dhahabu, yani mrembo Karini. Sasa alikuwa anajiona kwamba ameishiwa nguvu za miguuni kabisa, na huku kichwa kilikuwa kinaanza kuwa kizito kweli kweli. Watu wote mle ndani ni kama walishtuka hivi na kupigwa na butwaa kwa ugeni ule, wakatoa macho na kumtazama Peter ambaye huyu alikuwa amesimama karibia na mlango tu. We mbwa, vipi, umefuata kitu gani hapa? Umechezea maisha yangu kule kijijini, hujatosheka na sasa unataka kuja kunimaliza na huku mjini, si ndio? Aliuliza vile Sada kwa ukali, na huku alikuwa anajitoa kutoka kwa yule jamaa ambaye huyu alikuwa amempakata, na kisha alichukua chupa moja ya pombe kali ambayo ilikuwa pale mezani. Mama Maiko, mke wangu, unaniita mimi mbwa kweli leo? Kabla hata Peter hajamaliza kuuliza, tayari chupa ilikuwa hewani na kuja usawa wa kichwa chake. Kabla hata Peter hajajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kumtokea, tayari chupa ilikuwa imeshatua kichwani kwa nguvu na kusababisha mpasuko mkubwa sana wa chupa ile ambayo hii ililia mfano wa bomu hivi na kutawanya vipande vya chupa hivyo sambamba na kumwagika kwa pombe yote ambayo ilikuwa ndani yake. Toka hapa mshenzi mkubwa wewe. Yalikuwa ni maneno ya kejeli ya Sada ambayo Peter hakuyazingatia kabisa, maana tayari alikuwa ameshaanza kuwa na kizunguzungu na kukosa nguvu za kujisimamia mwenyewe. Hapo zikasikika kelele za kushangilia kutoka kwa wale watu wengine ambao sasa nao walisimama, licha ya Peter kuona kwamba kulikuwa na hatari iliyokuwepo mbele yake, lakini hakuwa na lolote la kufanya. Hata alipojaribu kujiweka sawa ili kusudi kusimama vizuri, pia alishindwa kabisa na kujishikilia kwenye kingo za mlango tu. Na huku alikuwa anamuona mke wake kipenzi Sada akiwa anachukua chupa nyingine mezani ili kusudi kuivumisha kuja usoni mwake. Hapo Peter alificha uso wake na chupa iligonga kisogoni na kumfanya hisi kizunguzungu zaidi, na alishindwa kabisa kuhimili, akaenda chini kama kifurushi pale pale. Hapo alianza kuhisi giza lilikuwa limetanda usoni mwake. Kwa mbali aliwaona wale watu wote sita wa mle chumbani, akiwemo mke wake kipenzi Sada, walikuwa wanamfuata na kisha kuanza kumpiga kwa mateke mpaka giza lilipotanda kabisa. Alishindwa kabisa kutambua kilichokuwa kinaendelea mara baada ya hapo. Mrembo Karine Martini, ama mama wa dhahabu kama ambavyo wenzake walivyokuwa wanapenda kumuita, Ni mtoto pekee katika familia ya Bwana Martini ambaye huyu ni mlinzi wa Mfalme Elvis Mbogo wa kwanza. Yeye ni mtoto wa Mfalme Eric Mbogo wa pili katika ardhi ya Mbogoland pamoja na mke wake yani Mama Karini ambaye huyu ni makamu wa waziri wa jinsia na watoto katika nchi hiyo, ambaye waziri wake huwa ni mke wa mfalme yani malkia wa nchi hiyo. Karini alizaliwa miaka 26 iliyopita wakati wa Mfalme Eric na kulelewa kwa misingi mizuri ya maadili mema kama zinavyofanya familia nyingine za Mbogoland, licha ya ubizi wa wazazi wake, mmoja akiwa ni askari katika kikosi cha usalama wa taifa yani baba, na mama yake akiwa ni msaidizi wa Malkia Jacqueline Simon akiwa upande wa utabibu, yani sasa ni naibu waziri. Lakini walikuwa wanahakikisha wanampatia binti yao Karini malezi mema na bora kama inavyotakiwa chini ya usimamizi wa Yaya Goroli ambaye huyu alimlea Karini kuanzia utotoni mpaka alipomaliza elimu yake ya chuo akiwa na miaka 21, akiwa na digrii ya uchumi, na huko ndoto zake Karini zilikuwa ni kuolewa na rafiki yake wa utotoni yani Elvis Mbogo, mtoto wa mfalme, kitu ambacho kilisababisha yeye autunze usichana wake bila kutoa kitumbua chake kwa mwanaume yeyote ule, japo alikuwa ni mcheshi na mchangamfu sana kwa kila mmoja. Nikukumbusha kidogo, nchi hii ya Mbogoland ilikuwa na utaratibu wa kutangaza mfalme ambaye atarithi kiti cha ufalme, yani kijana, ama unaweza kumuita Young King ama Crown Prince. Kwa hivyo huanza kuonekana mitaani na kuchukuliwa kama kiongozi mkubwa zaidi ya mtoto wa mfalme. Angehudhuria shughuli mbalimbali za kijamii ndani na nje ya nchi pia. Wakati huo siku ya kutangaza kwake kwamba ndiye atakayerithi kiti cha ufalme ndiyo siku ambayo sasa wangekuja wanawake bikira wazuri kuliko wote waliojitunza kwa ajili yake, naye angechagua mmoja kati ya hao ama wawili ambao angewapenda zaidi, vile ambavyo angependa kufanya. Japo katika historia ya nchi hii ni mfalme mmoja tu ambaye alishawahi kuchagua zaidi ya msichana mmoja, ambaye huyu ni Eugene wa tatu. Alifanya hivyo kuwapunguzia machungu na kutoa motisha kwa wasichana wengi kutunza usichana wao. Ukweli Mfalme Elvis wa kwanza alifanya kama alivyofanya babake mzazi, tayari kwa mwanamke ambaye alikuwa ameshamwandaa na ndiye ambaye alikuwa amemchagua. Kitendo kile kilimuumiza sana Karini kwamba kumbe yeye hakuwa ni chaguo la Mfalme Elvis wa kwanza. Aliumia sana kiasi hadi familia yake ilitambua hilo. Mfalme Elvis alipata habari hiyo. Ukweli alisikitika sana, maana hakujua kabisa kwamba Karini alikuwa na ndoto za kuwa mpenzi wake baadaye, maana yeye alikuwa anamchukulia kama rafiki ama dada tu, hasa kutokana na ukaribu wa familia zao, yani mama yake pamoja na mamake Karini ambaye mara tu baada ya kuingia madarakani alimchagua kuwa msaidizi wa malkia. Karini alipitia kipindi kigumu mno mara baada ya kumshuhudia rafiki yake kipenzi akiwa anachagua mwanamke mwingine badala yake, kitendo ambacho kilisababisha aanze kutumia pombe waini aina ya Mbogoland Queen Coco waini ambayo hii inatengenezwa hapo hapo nchini kwa Mbogoland. Hakuweza tena kuendelea kuishi Mbogoland, akasaidiwa na wazazi wake kuhamia nchini Tanzania mkoani Ruvuma. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba binti yao ataenda kubadilisha mazingira na kumsahau kabisa Mfalme Elvis ambaye alikuwa na ndoto za kuwa mke wake, lakini kumbe mwisho wa siku Elvis amechagua mke mwingine. Walimpatia pesa nyingi sana binti yao ambazo hizi alitumia kununua nyumba mbili pale Songea. Moja ilikuwa ni maeneo ya mjini mtaa wa Zanzibar na moja ilikuwa ni kule Angoni ya Msi, ambazo hizi alizibomoa zote mbili akajenga majengo mapya makubwa sana ambalo moja amelifanya kuwa duka kubwa sana la nguo na vifaa vya wanawake, na pia alikuwa anauza vitu vya thamani kama vile pete, bangili, earrings, mikufu na vitu vingine vingi tu vya dhahabu. Alikuwa ni muuzaji pekee wa jumla wa bidhaa hizo kutoka Mbogoland, kuanzia vitu vya urembo vilivyokuwa vinatengenezwa kwa madini mbalimbali pamoja na nguo na viatu vya kike pia. Alikuwa anasaidiana na wafanyakazi wake waliotokea huko nchini Mbogoland. Na huku Mfalme Elvis wa kwanza pamoja na wazazi wa Karini walikuwa wanashirikiana bega kwa bega kumsaidia katika shughuli zake. Mfalme Elvis alikuwa anajitahidi sana mara kwa mara kutuma bidhaa mpya kwa Karini, na huku alikuwa anampunguzia na kumwondolea kodi zote katika bidhaa hizo kutoka nchini mwao. Mfalme Elvis alifanya hivyo kama kurekebisha makosa yake ambayo aliyafanya bila kujua, japo Karini hakulizika kabisa na hilo. Hakutaka kabisa kupokea simu kutoka kwa mfalme wa nchi yake. Siku zote alikuwa anajiona mnyonge sana kwa kilichomtokea. Kama umesikiliza simulizi ya Umekosea, basi utakuwa unajua vizuri kabisa kuhusiana na nchi hii ya Mbogoland. Na kama hujasikiliza simulizi hii, unaweza kuitafuta simulizi ya Umekosea hapa hapa YouTube ambayo ina season ya kwanza na ya pili. Season ya kwanza ina episode 15 na season ya pili ina episode 14. Humo utaweza kujua mengi kuhusiana na nchi hii ya Mbogoland. Japo ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa mawazo, lakini taratibu Karini akajikuta akiwa anaingiza pesa nyingi sana na kwa ajili ya wafanyakazi wengi kutoka kule nchini kwao ambao hawa Aliwajengea jengo kubwa pembeni ya nyumba yake ambalo hili lilikuwa na vyumba 25. Hakumwacha Yaya Guroli ambaye huyu alikuwa ni kama mfanyakazi wake mkuu pale nyumbani. Aliwasimamia wafanyakazi wote pale nyumbani, na huku yeye Karini alikuwa anawasimamia wafanyakazi wa dukani na kwa wafanyakazi wote akiwapatia maisha mazuri na huduma za kueleweka pia wao pamoja na familia zao ambazo hawa wengi walikuwa wameziacha huko huko Mbogolendi. Karini alikuwa anaishi maisha ya kifahari kweli kweli ambayo hakuweza kabisa kukosa kile ambacho alikuwa anahitaji, kuanzia vyakula, vinywaji, mavazi, hata usafiri ambao alikuwa anahitaji pia. Alikuwa anatembelea gari ambalo alikuwa anahitaji, hakununua used, alikuwa anaagiza gari mpya kabisa lile ambalo alikuwa anahitaji. Na kwa siku zote alikuwa anapata usumbufu kutoka kwa wanaume wenye uchu, hasa wale wenye uwezo mkubwa wa kipesa. Walikuwa wanahitaji penzi lake, lakini waligonga mwamba kwa sababu mwanamke huyu hakuhitaji kabisa mazoea na mtu wala kujiingiza katika mapenzi. Hakuamini kabisa kama kuna mwanaume mwingine anaweza kuwa na upendo wa kweli juu yake. Kama Elvis wa kwanza ameshindwa kabisa kumpenda na kumfanya mke wake, japo kijana huyu wa mfalme alionyesha kutambua kosa lake na kuhitaji kuomba msamaha, kwa kuona kwamba msamaha huu usingebadilisha chochote kabisa. Karini hakuwa tayari kabisa kupokea hata simu ya Elvis, mtu ambaye nchi nzima ilikuwa inamheshimu kwa sababu ndio alikuwa ni mfalme. Hata ikitokea akaunganishwa kupitia mama yake mzazi pia au baba yake, basi angezungumza naye kwa muda mfupi tu na tena kwa sauti kavu kavu isiyokuwa na chembe mmoja hata urafiki, na kisha simu ingekatwa. Licha ya kuishi miaka 4 ndani ya mji wa Songea akiwa mbali na nchi yake na mtu ambaye alikuwa anampatia machungu kila ambapo alikuwa anamuona, lakini bado Karini hakuweza kabisa kusahau kuhusu Elvis. Kuna wakati mama yake alikuwa anamshauri kwamba tafute mwanaume ambaye atakuwa mume wake, pengine akaondoa machungu katika moyo wake, lakini Karini alisema kwamba hakuona kabisa mwanaume yote ambaye anaweza kumtoa katika hali kama ile, ambapo alikuwa anawaumiza sana wazazi wake, hata yeye Groli pia. Miezi michache iliyopita akajitokeza mzee mmoja tajiri ambaye huyu anaitwa Peter Kalonga, ambaye huyu hakuwa na hata mtu mmoja aliyekuwa anajua chanzo cha utajiri wake. Maana ukiachilia mbali maduka matatu ya viatu vya mitumba, lakini pia alikuwa na duka ya vifaa vya michezo, lakini hivyo vyote visingeweza kabisa kumpatia fedha na gari la kifahari ambalo alikuwa anatembelea. Yeye alianza kwa kujifanya kwamba alikuwa ni mteja wa kawaida tu dukani kwa Karini. Alipozoeleka sasa akaanza kutoa ofa mbalimbali, hasa panapotokea sherehe fulani hivi, hata ya kitaifa ya huko kwao pia Mbogolendi, mfano siku za uhuru ama sherehe zozote za kitaifa, yangekuwa anajifanya kutoa chakula pamoja na vinywaji bure kabisa na zawadi kibao kwa Karini na wafanyakazi wake. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kabisa hata kumshawishi Karini hata kutabasamu tu. Ndipo sasa alipoamua kuonyesha makucha yake na kuomba penzi kwa mwanamke huyu ambaye sio kwamba alimkataa, lakini pia hakumkubali kabisa. Na alichokifanya Karini ni kuwaeleza wazazi wake tu, mama, kuna mwanaume mmoja ambaye anaonyesha kunipenda sana, sijui unaweza kunisaidia kumtazama. Alizungumza vile Karini akiwa anamweleza mama yake ambaye huyu alimwambia kwamba tume picha ya kijana huyo pamoja na majina yake. Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba alikuwa anaomba kutazamiwa kwenye tongoli hivi, lakini hapana. Unaweza kuja kuelewa wiki moja baadaye, siku ambayo Karini alipewa majibu yake ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba bwana Peter Kalonga alikuwa ni mume wa mke mmoja na alikuwa ni baba wa watoto 6, watatu wa ndani ya ndoa na wengine kila mmoja alikuwa na mama yake, na alikuwa ni mshukiwa wa matukio kadhaa ya uhalifu na alikuwa ni mshukiwa wa matukio kadhaa ya uhalifu wa wizi wa kutumia nguvu. Alikuwa anajimilikisha kikundi kidogo cha wahalifu ambacho hiki alikuwa anawatumia kuiba kwenye mabenki na maduka makubwa, na huku alikuwa ni msafirishaji na muuzaji wa madawa ya kulevya pia. Na pia alishawahi kushiriki kwenye matukio kadhaa ya utapeli. Huanza kwa kujifanya kwa ni rafiki na kutoa vijizawadi mbalimbali, mwisho wanatekeleza tukio la wizi kwa njia mojawapo, kama sio ni utapeli basi ni kuja kuvunja kabisa sehemu husika, na ndio kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya kwa Karini pia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Hapa tunaona kabisa tuko na pande mbili, upande wa Karini Martini mrembo huyu na upande wa bwana Peter Jacob mwenyewe. Yote tunaendelea nayo. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix, na kujuza tena kwa mara nyingine kwamba ikiwa hapa ni sehemu ya pili tunaimaliza leo, kuanzia sehemu ya tatu na kuendelea, unaweza kuipata kwenye application ya SMX app ambayo hii ipo Play Store, unaidownload kupitia simu yako aina ya Android, halafu na enjoy simulizi hii pamoja na simulizi nyingine ambazo hizi zinaendelea. Kwa mfano kuna Kifo cha Hawala pamoja na nyinginezo nyingi tu.